Kama kina dada, wakati mwingine siku za mwezi huja bila kugonga hodi, na iwapo ukajipata katika hali hii kama hujajipanga, ni kipi utakachokifanya? Baada ya kusambaa katika mitandao ya kijamii, tuliweza kuzuru duka hili ili kubaini hali ilivyo. Na hapa katika duka hili ambalo kwa kawaida huuza vitabu, tulimpata Abdullahi ambaye huwapa kina dada visodo bila malipo, na akatueleza kilichompelekea kuanza mradi huu.
The idea of sanitary pads came to my mind just out of nowhere. And then I started thinking about it, and then I came to realize that there are a lot of ladies who need sanitary pads. And my main idea was now to start gifting free sanitary pads within CBD.
Anatueleza kuwa hoja yake kuu ni kuwasaidia kina dada haswa humu jijini, wale ambao siku zao za mwezi huwapata pasi kubisha.
Giving them one free pad, that will really, really help them, because anyone who works along the streets really struggles even putting food on the table. And some of them, that small 100 bob, 200 bob worth sanitary pads will really, really help them.
Hata hivyo, anasema kuwa iwapo una uoga wa kuja au upo katika hali mbaya, basi anaweza kukuletea popote ulipo vilevile bila malipo.
We're willing to deliver for free within CBD if a lady calls us and she wants us to deliver.
Na tulimpata dada huyu ambaye ni mhudumu katika duka la urembo, na anatueleza jinsi wakati mmoja alipata usaidizi kutoka duka hili.
So that day nilikuja tu asubuhi and then I was feeling mtu hujua tu. So I had seen the advert like some few days back. So ikanihit wa so nikaenda nikamwongelesha vizuri akanipea.
Aidha, wapo pia wale wanaotoka maeneo tofauti kuchukua visodo ili kuwasaidia kina dada. Kwa sasa Abdullahi anaweza tu kuwasaidia kina dada wachache, ila ana matumaini kuwa siku moja vituo kadhaa vitakuwepo sehemu mbalimbali ambapo kina dada wanaweza kupata visodo bila malipo yoyote.
The sanitary pads should either be subsidized, highly subsidized, or we give them for free. Same way, condoms are given for free.
Robi Omondi, K24, saa 1.